Police in Molo have seized bhang with an estimated value of Sh 100,000, and they note that the suspects involved in this matter are currently at large. However, police are pursuing them.
Nafanya kazi na shirika la NACADA. Tulikuwa hapa jioni ya leo tukishirikiana na maofisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Molo katika harakati za kutafuta kufuatilia habari ambayo tulikuwa nayo kuhusu mhusika mwenye tuna suspect anauza bangi katika jiji hili la Molo. So tukiwa karibu saa 3:30 usiku kukinyesha na kwa giza, tukiwa tu tunafanya uchunguzi wetu na upelelezi, tukaona gari ambalo tulishuku kazi ambayo ilikuwa inafanya. Gari lenyewe lilikuja likasimama mahali na kuna magunia ambayo yalitolewa pale na yakarushwa. Sisi kurudi pale, sababu tulikuwa umbali kidogo, karibu mita 200, kurudi pale tukapata imeenda, na tukatafuta katika kichaka hicho ambacho walikuwa wamerusha, tukapata kwamba magunia matatu ya bangi ambayo imejaa yalikuwa pale. Sisi tukachukua hatua, tukachukua hizo magunia matatu kwa sababu ya mvua, tukaleta katika police station kuweza kuzihesabu, tukazipata ni brooms 200. Kwa kukisia tu ile street value yake tunakisia ni kama thamani ya shilingi 100,000 hivi. Hatukuweza kupata gari, lakini tuliweza tu kuiona ni gari aina ya Probox. Ilikimbia mbio sana, hatukuweza kuipata, hatukuweza pia kujua ni akina nani walikuwa ndani, lakini tunatarajia kwamba tukiendelea kufanya upelelezi, kwa sababu tuna ujumbe kwamba mahali pale ni mahali ambapo katika eneo hilo kuna nyumba ambayo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba mwenyewe ndio mhusika. So tunatarajia na tunaamini kwamba ilikuwa inapelekwa pale. Msako utaendelea, tuko hapa tukiendelea kufanya upelelezi wetu, ile ujumbe ambayo tuko nayo tunafuatilia. Hata pia wale ambao tunashuku walihusika na hii bangi tumeshika, pia tutaendelea kuwachunguza. Wito wetu kwanza kwa wakaaji wa Molo ni tunataka kuwaomba sana tuendelee kufanya kazi pamoja, watusaidie kwa kutupa ujumbe, na sisi wakitupa ujumbe tutapeleleza na tufanye kazi yetu kwa vile tunavyojua. Tunajua ya kwamba bangi, pombe, mihadarati yote iko na madhara makubwa katika maisha ya binadamu na haswa kwa vijana. So tunaomba wito ya kwamba kwa vijana tuepukane na utumiaji wa mihadarati.